Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa. Huhali gani? Uko vizuri? Uko poa? Tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media nikiweza kusogezea uchambuzi wa kikosi cha klabu ya Young Africans kinachoanza leo hii katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mkondo wa pili kwenye kufuzu hatua inayofuata, hatua ya makundi. Unafahamu kwamba klabu ya Young Africans ni miongoni mwa wawakilishi pekee katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya ndugu zao Azam FC kuweza kuwekwa pembeni. Sasa ninacho kikosi hapa kamili ambacho kocha Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kitakachoanza katika mchezo huo mkubwa kabisa ambao klabu ya Young Africans wamewekeza nguvu ya kutosha kuhakikisha kwamba wanafuzu katika hatua ya makundi na kuendeleza moto wao ambao walimaliza msimu ule wakiwa hatua ya robo fainali. Sasa ninacho kikosi hicho hapa mkononi kwangu sasa hivi, ila kabla tujaendelea nikusogezee taarifa ya kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele, kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja. Hii hapa ni Winner Media. Asante kutuchagua namba moja ya Tanzania kuweza kukuhabarisha kila wakati saa 24 siku 7 za juma. Unakuwa unaweza kupata taarifa zetu zenye uhakika 100% hapa Winner Media. Nimekwambia ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, unakuwa tayari kwamba una uhakika wa kupata taarifa zetu. Asante na karibu mwanzo mwisho unisikilize, kunipa macho na masikio yako kuweza kusogezea kikosi hicho. Na kuanza kabisa bila kupoteza wakati, golini anaendelea kusimama golikipa Mtanzania golikipa mtu wa Mali, kumlaze, sio Mtanzania huyu. Unaona bana, jina limenichanganya, nimeona kama Abu Twalib Msheli. Hapana, anaanza golikipa Djigui Diarra, Screen Protector. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao wanatajwa kwa sasa miongoni mwa magolikipa bora barani Afrika, top 5, huwezi kuacha kumtaja Djigui Diarra. Sizungumzii wale wanaocheza nje ya bara la Afrika, nazungumzia wachezaji wanaocheza ndani ya ligi za Afrika. Hapa Afrika huwezi kuacha kumtaja jina la Djigui Diarra. Kwa hiyo ubora wake unadhihirika. Lakini beki namba 2 atakuwepo Atola Yao Kouassi. Unafahamu ya kwamba shughuli yake si pevu, si kinyonge. Wanafahamu ambao wameweza kukutana na Atola Yao Kouassi, beki mmoja ambaye kimo chake, umbo lake unaweza kutarajia kwamba pengine ni sehemu rahisi ya kupita na ni njia ambayo utaweza kupitia, lakini huwezi kuamini ya kwamba pale ni kisiki kizito kweli kweli, tofauti na vile ambavyo unaweza kumzania. Pia faida yake nyingine kubwa, huwa anatengeneza mashambulizi wakati mwingine, si beki ambaye anaweza kukaa tu na kusubiri mshambuliaji haje. Hapana, ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuongeza idadi ya washambuliaji katika lango la mpinzani. Yupo kwa siku ya leo. Lakini beki namba 3 atakuwepo Shadrack Issa Boka. Unafahamu ubora wake, ni beki ambaye ameweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini ubora wake unazidi kuongezeka kila kukicha na anazidi kutuonesha mambo mapya na kuonesha kwamba kweli anastahili kuvaa jezi ya kijani na njano kutoka kwa mabingwa wa soka la Tanzania, klabu ya Young Africans. Leo atakuwepo, shughuli yake ni moja tu, kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kujilinda, na unafahamu shughuli yake ni moja kati ya watu ambao si wazembe wanapokuwa katika eneo lao, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji yuko vizuri kabisa. Uliweza kushuhudia akiweza kuweka bao katika mchezo wa ngao ya jamii. Lakini beki namba 4 atakuwepo Dickson Job. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambaye anatumia akili na maarifa makubwa sana kwenye kumkaba adui. Ni moja kati ya mabeki wa Kitanzania kwa sasa ambao Tanzania inajivunia kuwa nao. Shughuli yake si ya kitoto anapokutana na washambuliaji, huwa wengi wanatulia kabisa. Lakini beki namba 5 nafahamu kabisa ni Kopro Ibrahim Bacca, moja kati ya maafande wanaopatikana katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Shughuli yake kila mmoja apaswi kuhadithiwa, kwa sababu ukizungumzia beki ambaye anatumia nguvu na si nguvu peke yake, Bali na maarifa ya kutosha kwelikweli katika kuweza kufanya marking zake, kupiga tackling, wakati mwingine kuchukua mpira kwa adui. Mara kadhaa amekuwa akiwin hizo situation. Lakini unazungumzia beki namba 5 nimekwambia ni Ibrahim Bacca. Tunakuja kwa upande wa viungo ambapo kwa siku ya leo umeweza kushuhudia Khalid Aucho akiendeleza ubora wake wa kuendelea kuwepo katika lango ambalo mara kadhaa ameonekana kuwa iko bora kweli kweli. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia Khalid Aucho akisimama katika eneo hilo la kiungo mkabaji. Shughuli yake ni pevu kweli kweli, na si mkabaji anakaba anampa mtu mwingine mali, hapana, huwa ana uwezo wa kuhamisha, ana uwezo wa kupeleka huko na kule. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia shughuli yake. Lakini unapozungumzia kiungo sasa, mshambuliaji namba 7 atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli. Unafahamu shughuli yake, ni moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Leo hii mwalimu amependekeza kwamba Maxi Mpia Nzengeli aweze kuanza katika eneo la namba 7, na mara kadhaa amekuwa akiweza kucheza katika eneo hilo. Utakwenda kushuhudia ubora wake ambao amejiandaa nao kwa siku ya leo kuwaonesha wananchi. Lakini namba 8 anasimama si mwingine bali ni Mudathir Yahya. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya Watanzania ambao wanakipiga vizuri kabisa katika eneo la kiungo. Mudathir Yahya amekuwa na wakati mzuri kabisa toka alipoweza kujiunga na kikosi cha wananchi klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu namna ambavyo amekuwa ni msaada mkubwa kabisa katika eneo la kiungo, hususan anapokuwa akiweza kuwapigia simu wale ambao hawapokeagi simu zake mara kadhaa katika eneo hilo. Lakini upande wa namba 9 anasimama Prince Mpumelelo Dube, licha ya kwamba amekosa nafasi katika mechi kadhaa zilizopita, lakini Mwalimu Miguel Gamondi ameendelea kumwamini Prince Dube na kuweza kumpa nafasi nyingine tena ya kuonesha kile ambacho yuko nacho katika eneo la ushambuliaji. Kumbuke kwamba Yanga anahitaji kuweza kupata sare ya 0-0 ambayo itakayomwezesha kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo namna ambavyo itakavyokuwa, Yanga inapaswa kuweza kuvuka hatua hii. Lakini katika upande wa namba 10 anakuwepo Stephane Aziz Ki. Katika mchezo uliopita kuonekana kuwa mchezoni kutokana na namna ambavyo alivyokuwa akiweza kucheza, lakini leo hii mwalimu ameweza kumwamini na kuweza kumpanga katika eneo hilo. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia ubora mkubwa kweli kweli katika mechi ya leo, huku Yanga wakiwa na matarajio makubwa wakitaka kuweza kufika hatua inayofuata ambayo ni hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa namba 11 Pacome Zouzoua akiwa ndani ya nyumba na yeye akiendeleza kuwasha moto wake. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kuwasha moto tu kwa siku hii ya leo, ambapo utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans ambao wanatarajiwa kuweza kutua dimbani saa 2:30 kamili, saa 2:30 usiku, ambapo utakwenda kushuhudia kipute hicho kikianza kupigwa pale dimba la New Amaan Complex.